Shangazi,
Na
kumbe ulitoka?
mwanangu, mimi nilitoka tena sio leo tu, leo nimeenda kuhitimisha toka jana. Niko kiguu na njia. Nimekurupuka hapa, wewe umelala bado, nikasema hata nisikuamshe mimi niende mpaka nirudi ndo tuonane. Mpo salama lakini?
Ah, namshukuru Mungu, tupo salama.
Na dada yako yuko wapi?
Huyu ametoka mara moja.
Basi sawa, sasa nafikiri tumepata muda mzuri kabisa wa kukaa kuzungumza. Na tunachoenda kukizungumza ni kuhusiana na maisha yako mwenyewe baadaye. Labda mwanangu, una mawazo gani kuhusiana na umri wako?
Mbona swali gumu sana shangazi hilo? Yaani kuhusu umri wangu nafikiria nini? Yaani sijaelewa hapo.
Mwanangu, ugumu kama hakipo mawazoni mwako. Lakini kama kipo mawazoni mwako, mbona ilikuwa swali jepesi tu. Sasa ni hivi. Mwanangu, wewe ni mkubwa sasa. Miaka 30 sio mdogo. Unafikiria nini kuhusu swala la kuoa?
Shangazi, mbona unakuwa kama Sabrina sasa? Kwa sababu kuoa sawa, huyu mtoto watu nitakuja kumlisha nini? Nitakuja kumpa nini? Sina kazi yoyote. Mimi mwenyewe nipo tu nyumbani, nimetoka hapo, nimekaa hapa, nimetoka hapa, nimekaa hapa. Nabadilisha tu ni makao. Muda wote nashinda na simu hapa. Pangu pakavu tia mchuzi tu shangazi.
Mwanangu, wewe pa kwako sio pakavu. Chakula chako wewe kina mchuzi. Tazama huu mji ni wa baba yenu. Ni mji wenu nyinyi, na hasa wewe mtoto wa kiume. Na kuhusu kitu kingine, hizi safari zangu zote unazoona za kuhangaika toka jana na leo asubuhi nimeenda kufanya hitimisho tu, kibarua kimepatikana.
Shangazi, unamaanisha hii safari ambayo umetoka huko umeenda kunitafutia kazi, sio?
Ehe.
Na imepatikana.
Kazi imepatikana na wiki ijayo unatakiwa ukaripoti uanze kazi.
Wow! Ni shangazi umeongea point sana. Yaani hapo kwanza yani sikumizie na maji.
Yule mwanamke aliyosimama hapa ulikuwa unaongea naye nani yako?
Ah, yule mdada kuna sehemu ametokea huko, alikuwa ananielekeza, alikuwa anaenda kwa mzee Musa huko kondo nilikuwa namuelekeza.
Una lolote? Yaani umepanga kabisa kunidanganya kwa sababu gani? Asione watu wote kuwauliza kwa mzee Musa sijui wapi mpaka akuulize wewe.
Hii ni njia ujue. Kwa mtu umekutana naye anakuuliza jambo usimuelekeze wakati unafahamu.
Yaani njia ni njia sawa. Wapita njia wanapita ngapi mpaka akuone wewe tu?
Sabrina, hapa ni njiani tumekutana na niulizia. Sasa ningeacha kumjibu au ningeacha kumuelekeza wakati napajua?
Yaani nishakuelewa. Wewe kuniambia sijui njia nyumbani, sijui nini. Nia yako ni wakuti hapa njiani mmesimama, yani nijue kama yule ndo wala lako, si ndio?
Sikuwa na maana hiyo Sabrina. Mimi nimekuita na maongezi na wewe, kwa hiyo hapa tuondoke twende nyumbani tukaongee.
Ewa, nishaelewa. Yaani wewe umeniita, nia yako uje unionyeshe kama hapa ndo unasimamaga na wala wako, si ndio?
Hivi Sabrina, ni mwanaume gani anaweza kufanya ushenzi kama huo?
Wewe ndo wa kwanza. Wewe ndo wa kwanza kwa sababu haiwezekani. Mimi nimekaa zangu nyumbani eti oh, njia nyumbani sijui nini, kumbe unaniita hapa njiani ili mradi nije kuwaona mnavyosimamaga, si ndio?
Naomba usinivunjie heshima tu.
Hey.
Sijawazaga kufanya kitu kama hicho, naomba usinivunjie heshima.
Kwa twende nyumbani tuzungumze, nisikilize nini nimekuitia.
Yaani wewe hauna cha kuniambia. Hauna cha kuniambia. Kama ndio ulinitia iko nije kukiona ndo nishakiona. Nishakiona. Hauna kingine cha kuniambia tena. Unataka uniambie nini? Unataka uniambie nini nikuelewe?
Brina, una shida gani kwani? Kwani huko ulikotoka umetokea wapi?
Yaani wewe mwanaume wewe. Wewe. Hey, yaani wewe ndio unakuja sasa hivi.
Sasa unaelekea wapi huko? Brina.
Kuliko na mbona umerudi mapema hivi?
Kwani ulikuwa unataka nirudi saa ngapi?
Safari imekufa.
Mbea tu, kwani anakuhusu?
No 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 no. Tafuta bwana umnunie nono. No no na mnonia nani nono.
Yaani wewe mkubwa mzima lakini kazi ya kufanya hauna kazi, unakaa kunifuatilia fuatilia mimi. Kama nimenuna inakuhusu au?
Sio shida zangu hizo. Yote kataka Rashidi hayo.
Rashidi kanifukuza inakuhusu? Inakuhusu kama sio ombea kitu gani? Kwa alitaki. Ugomvi, ukisikia ugomvi ndio huo uoi. Kazi kukaa kunifuatilia mimi. Mbea tu.
Alafu eti nioe, eti hiyo ni nioe. Yaani wewe hujaolewa, upo kwenye mahusiano tu ni hivyo. Je, ukija ukiolewa? Ah, sitaki jiji kaja kala roho mimi nikaja kufa kibudu.
Kaza mikono basi. Mbona una nani kama unaogopa?
Hamna, ila niweza kutumia najua tena kwa hamna mba.
Mba hamna, lakini ngozi inaniwasha mwanangu.
Wewe nawe unapenda kuanguliwa kuanguliwa. Sasa unaumia akili.
Hiyo safari yenu vipi tena?
Ah. Safari yenyewe watu wenyewe kila mtu ana mambo mengi, nikaona mimi bwana rudi zangu nyumbani.
Kwa hiyo mmeahirisha
Ndio tushagailisha hivyo.
safari yenyewe ya heri?
Ndiyo, heri tu mbona.
Haya, kama ina heri lakini sio kwa kuahirisha huko ghafla.
Ndio tushagailisha hivyo.
Basi umefanya vizuri kurudi ndugu yangu hapa sasa mwanangu, cha kufanya. Ingia jikoni ufanye maandalizi ya mchana.
Kupika tena. Mimi.
Sasa kumbe nani mwingine aingie kaka yako?
Yaani mwenyewe nimerudi nipumzishe akili yangu nitulie, masuala tena kukaa jikoni jamani.
Kwa kawaida mwanangu mtoto wa kike hapumziki. Ukiona amepumzika basi ndo muda wa kupanda kitandani kulala usiku.
Sasa mimi nitafanya nini tena?